Hiyo tunaweza kuyazungumzia, tunayachanganua na kuyapambanua polepole, tunadadavua mada mbalimbali ili tukaweze kujua je, ni nini kiini cha mambo kama haya, na ikiwa kuna tatizo tunajaribu kulisuluhisha ili tuweze kuishi katika nchi nzuri.
Mm. Ni kweli. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ukiangalia pale kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika, lakini leo kulikuwa na ile mazishi
Mhm. Ya mwenda zake mpiganaji hodari, the freedom fighter of Mau Mau, Mukami, yani aliyekuwa bibi ya Dedan Kimathi.
na Mau Mau, Mukami Kimathi, Dedan Kimathi.
Ya leo tunamuomboleza mama yetu, maana alitupigania zaidi, walijituma zaidi, wakatoa maisha yao kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya ili tuweze kupata uhuru.
Naam. Aha, na siku ya leo ilikuwa ndio mazishi yake.
Aha,
Na ulipata kuwa viongozi wengi wa kisiasa walikuwa pale.
walikuwa wamejazana mahali pale.
Naam, sijui kwa nini wanapenda sana matanga, sijui kwa nini, sijui tu, lakini walikuwa pale.
Aha, aha,
Kiongozi wa upinzani, sijui kama amekubali kuwa kiongozi wa upinzani ama bado, lakini kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
aha, aha, aha.
Kulikuwa pale na rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Ruto, daktari.
Ya Kenya, Dr. William Ruto, daktari mwenyewe.
Pia kulikuwa na pale naibu wake Rigathi Gachagua.
Aha, mhm,
Kulikuwa na pale Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mkuu, na viongozi wengi sana walikuwa pale, na kuna mambo mengi ambayo waliweza kuyasema pale.
aha, mhm,
Lakini kabla ya sherehe ile ama hafla ile kuanza, kuna picha ambayo imesambaa sana mtandaoni.
mhm, mhm, mm.
Picha ya kwanza, Mheshimiwa Raila akimsalimu
Na rais wetu wa taifa ya Kenya.
na rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hata mimi nimeiona, nimeitazama kwa makini, ila ngajua kuichunguza hapa katikati ni salamu ama ni nini, kwa sababu jinsi tunavyojua hawa watu wawili ni maji na mafuta.
Aha. Ah, ni nini? Hawapatani.
Imekuwaje kwaje? Ama kwa vile ni kwenye watu wengi, ilikuwa ni siku ya kuomboleza, wakatoa mambo ya siasa wakaweka kando, wakaleta kwanza kuomboleza.
Naam.
Sasa sijaelewa hapo ni lipi.
Na kisha pia akaweza kusonga pale na kumsalimu pia naibu rais ambaye naye hawapatani kabisa kabisa, Riggy G kabisa.
Mhm. Naibu wa rais anaitwa Riggy G. Aha, aha,
Heri Mheshimiwa Rais walikuwa naye katika chama ODM kitambo pale walifanya kazi pamoja.
aha. Ah, walikuwa kutoka mwaka elfu mbili na mbili walikuwa pamoja, ndio before wapelekwe Hague.
Na na
Aha, walikuwa marafiki kwa muda mrefu.
na ukisikiza maongezi mara mingi ya Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais,
Mhm, mhm,
ni sijui niseme aje, lakini ni maneno ambayo si ya kufurahisha sana.
aha,
Kwanza nasema ukweli kabisa.
mm.
Wakenya wengi wamekubali kuwa mara mingi husema ukweli, ukweli kabisa, hakuna kitu ambacho anaogopa.
Yeye ako open, always ako open, yani hafichi kitu na hakuna mtu anaogopa.
Alafu alafu ya pili pia anakera wengi na mazungumzo mengine ambayo watu wanahisi kuwa labda si ya ukweli.
Aha, mm. Aha,
Kwa hivyo hatujui, lakini pia ukiangalia pale utakuta kuwa walikuwa wanazungumza vyema kabisa.
mhm, mhm, mm, mhm,
Walikuwa pale wakazungumza katika hafla hiyo, lakini kabla ya hapo walisalimiana kwanza.
mhm, aha, mhm,
Je, hii salamu tuweze kuchanganua, je, ni tu ile ya kuonyeshana kuwa tuko pale pamoja, wala tusisalimiane tu, lakini kutoka hapa ngoma iendelee.
mhm, mhm, mhm. Bado wanasema mcheza ngoma hachoki, akichoka basi ujue kashapata.
Aha. Kwa hivyo hawa watu labda kuna karata ambayo inachezwa ama ni tu ile ni tu yani walipatikana tu katika hali hiyo ikawabidi tu.
Baba, siasa achana nayo.
Aha.
Nakumbuka kuna mheshimiwa mmoja alisema siasa usiziweke kwa roho, weka kwa lungs.
Naam. Kwenye la.
Unapopiga ukipiga pafya, basi siasa nao unaachana nayo.
Yeah, inaenda.
No. Inaenda tu, inaenda na hewa. So ukiweka kwa roho hizi zitakuumiza na utakufa bure, kwa sababu sasa ukiweka kwa roho, wewe Mkenya mpenzi msikilizaji, mahali popote pale ulipo, wewe uko mahali pale unajituma, mimi mtu wa mtu fulani, mtu fulani.
Naam.
Au watu leo hii wanasalimiana vizuri sana, kesho watakuja pale kwenye pale hawapo tena waanze kurushana maneno.
Naam. Aha.
Ikifika jioni hujui kama watakutana. Mimi msikiliza mwenzangu, acha nikwambie kitu moja.
Naam.
Mimi hao watu najua hao watu wanakutana, wanazungumza, sema kesho tufanye hili, nyuma ya kamera wanasema tukutane behind the tent, nyuma ya tent, kwa sababu ukiona kitu huyu leo atazungumza ni the same same kitu huyu mwenzake anaenda kufanya nini, Anazungumza.
Wanakutana. Wanakutana nyuma ya kamera. Aha. Naam.
Unaona? Sasa hatuelewi siasa. Siasa, kama wewe si mwanasiasa achana na siasa, na kama wewe ni mwanasiasa pambana na siasa, kwa sababu huyo mtu hiyo siasa ndio inamlisha.
Kisha rafiki yangu mmoja alisema vizuri kuwa leo mmeona kwa macho yenu hakuna mtu ambaye amebebana ama amewaleta vijana wake wale wa kupiga kelele.